Mwijaku habari.
Mzuri kwema.
Ali Kiba amekuja Simba.
Mfalme. Nilisema mimi siwezi kuwa sehemu, mimi ni influencer mkubwa, presenter mkubwa. Kwa hiyo mimi ni shabiki wa Ali, nikamwambia Ali, unangoja nini kuja kwenye mafanikio? Akamwambia DC nipe maelekezo. Nimempa maelekezo leo kaja wekundu wa Msimbazi. Nilimpigia simu moja Dr. Salim, nyinyi mmemzoea Salim Try Again, ni daktari. Ni daktari Salim, ni daktari. Yeah. Nikampigia simu nikamwambia Simba Day haiwezi kwenda bila mfalme kurudi kundini. Anataka kurudi kundini. Vipi? Akaniambia mpigie CEO.
Kwani Ali Kiba alikuwa ni Simba tangu zamani?
Toka zamani alikuwa analeta uchachu kwenye familia yao tu, kujifanya mimi utopolo, lakini hana asili ya utopolo. Moyoni ulikuwa Simba, hata ikifanya vibaya anaumia. Kuna siku nimemkuta studio anainama analia, nikamwambia vipi tumepata msiba? Ambia hapana, Simba imefungwa. Nikamwambia pole. Sitaki watu wajue, nikamwambia sasa ajifungie lia afu toke. Kwa hiyo nimemleta kwenye roho yake. Umeona pale kaanza kunawiri ghafla Ali Kiba.
Kule alikuwa amefubaa.
Sio amefubaa, alikuwa amepauka, alikuwa anatoka harara. Mwangalie sasa hivi alivyong'aa. Mfalme unamwona kang'aa.
Kwa ndo tuseme Simba Day hapata shikika pale uwanja wa Benjamin.
Simba Day ya moto. Simba Day. Sasa jiulize mfalme anaingiaje?
We.
Serikali imeomba kutengeneza utaratibu wa ndege kuingia, sio helikopta, ndege. Serikali imeomba ijue itafanya nini, utaratibu wa ndege kutua pale. Sasa jifikirie itatuaje? Serikali imeomba na imeshaandikiwa barua.
Helicopter lakini silishawahi kutua
Sio helikopta, hatutatumia helikopta, ndege. Watatengeneza utaratibu, watafute barabara ambayo itatumika.
pale pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
Unauliza taarabu Pemba tena?
Wewe Mwijaku.
Yule ni mfalme Ali Kiba, usifananishe na takataka.
Hebu tupe kile kionjo.
Simba nini toka zamani, lelelele, Simba titake bana mpinzani.
Yule Simba wa Utopolo ni nani?
Si Mwambino. Yule sio Simba uji, ndio maana kabla yule Simba utopolo, yule ni Simba wa Insta, Simba wa utopolo yule. Mimi ni kipenzi cha Watanzania, kila mtu anapenda kuwa karibu na mimi. Salamanda muda wote utaniona. Muda wote. Kwa Engineer Hersi, muda wote wananiona. Dar es Salaam Young Africa. Kwa nini nisiende pale? Niwatenge? Wawe wanyonge? Sikuumbwa hivyo, nimeumbwa na moyo wa upendo. Ndio. Nitafutie clip hiyo uniletee. Niwekee hiyo clip. Niwekee hiyo clip. Mimi ni Simba damu. Na Dr. Salim Try Again sasa ananisikiliza. Tajiri wangu umepoa, umeniheshimisha mji, umeniheshimisha baba. Asante Salim, ndugu yangu daktari.
DC kwenye ngoma ya Ali Kiba kuna punchline ni kama amemdisi mtu.
Sio kama tumemdisi Mwambino, yule sio Simba, yule Simba wa utopolo. Usiseme kama. Sisi sasa hivi hatuna zama za kuficha. Tumemdisi yeye. Simba jina, sio Simba.
Ni kwa sababu nyimbo iende ama nini?
Sio nyimbo yende tumeweka wazi. Wewe nyimbo yenyewe ni hit song hiyo. Hii nyimbo yenyewe ni hit song tu, nyimbo yenyewe ndio sisi ndio tunamkalisha hadi sasa hivi. Sasa tumtumie nyimbo hiyo, unamjua mfalme mdogo wangu wewe, unajua mfalme. Yeye ndio anatumia mgongo wetu. Anabembeleza, umeona anavomba, yani mdogo wake Ali Kiba anampalamia hadi kumbeba. Sasa nani anataka shobo hapa? Yaani unamwona mdogo wake mtu unampalamia, unambeba mgongoni. Nibebe, nibebe. Sasa nani hapo anataka nani muone shobo hapa? Nani anataka mwenzie kumpeleka mjini? Yaani wewe ni muone mdogo wako nampalamia, nampalamia mgongoni. Utasema sasa mfundishe huyo mwandishi mwenzio.
Wewe unataka shobo.
Tumemwona Diamond aliwahi kuperform kwenye Simba Day akashuka na helicopter. Ali Kiba amezungumza pale, amesema wana Simba watakukumbuka.
Hatuna ushamba sisi, hatuna ushamba wa helikopta nikwambie. Hatuna ushamba, tupa kule. Ni watoto wa shamba marimbukeni ndio wanahangaika na helikopta. Unajua Dr. Salim Try Again ana helikopta imepaki pale. Muda wote anaambia Mwijaku kuchukua helikopta nenda katembea hata Morogoro, lakini kila siku nakataa. Unajiuliza kwa nini? Kwa sababu ni kitu cha kawaida. Mimi nikimpigia Dr. Salim naambia nataka kwenda sehemu fulani, ananiambia chukua helikopta nenda.
Vipi tutegemee jina lingine kubwa wakija Simba kwenye upande wa muziki sasa hivi na Ali Kiba, vipi tutegemee Harmonize naye?
Nimemwandikia message Harmonize jana. Nikamwambia vipi moyo wako umefunguka? Nasubiri anijibu. Moyo wako ukifunguka mimi dakika moja tunamleta huko.
Wana
Dakika moja na ata perform pale.
Harmonize.
Muda dakika moja yeye akubali atie kitiki cha blue. Anijibu. Dakika moja. Sijawahi kufeli mimi.
Ni maokoto ama mpenzi?
Sio maokoto mapenzi, najua wale roho zao. Mimi nimeishi na Harmonize, nimeishi na King. Najua roho zao ziko wapi. Muda mwingine maslahi tu.
Ndio akawapeleka huko.
Lakini najua
Tumeona Yanga kwenye tamasha lao kulikuwa na wasanii wengi.
acha tuzungumzie she ili sio bonanza. Mshapata? Huwezi kuchukua wasanii 2500. Alafu unaenda msanii mwenyewe unamshusha hadhi, unamchukua msanii alafu unaenda kuweka watu unafungulia watu waingie bure. Msanii umkuzi.
Pale Simba wote wananunua tiketi, hamna geti tukafunguliwa bure. Ndio maana ya msanii mkubwa, mtu alipe kwenda kuona timu, alipe kwenda kumuona nani.
Si kwa sababu pia kiingilio kimewekwa kidogo.
Sio kiingilio mdogo wangu, hali ya uchumi hakuna mtu anayeshindwa. Kuna tiketi ya 100,000 sold out. Acha na mambo ya kiingilio wewe. Ni utashi wa timu.
Sasa haya Mwijaku DC ya kusema kwamba Yanga hawajawahi kumthamini Ali Kiba inazungumzwa hapa, ndio maana Ali Kiba kaamua kuja upande wa pili.
Sio Yanga haja kumthamini hujanielewa, sio kumthamini.
Na tueleweshe.
Viatu vali ni vikubwa, inafaa timu kubwa. Yani king wewe utakuwaje naye? Yani viatu vali ni vikubwa, yani Yanga utopolo haviwatoshi. Mfalme hapa Simba vinawatosha, wana level sawa.
Okay.
Two kings, huyu king wa jungle, huyu king wa mpira.
Kwa maana ile nyimbo ilikuwa imba na Diamond ya awali ya Simba inakwenda kufa rasmi.
Sio ule, sio wimbo wetu Simba. Nani tukwambia ule wimbo rasmi wa Simba? Uliona wapi?
Alitumia Diamond kwenye show yake.
Kuimba si aliimba, lakini sio wimbo rasmi wa Simba.
Wimbo rasmi wa Simba
Sasa nenda katika platform za Simba kautafute huo wimbo. Kwani uhangaike? Nenda kautafute ukuta, njoo uchukue milioni 5 mara 5 kwangu. Huu ni
Kwa wasanii wengine ambao wanatamani kuja Simba, wanaona kama kuja kwanza tusikilizie una nini la kuambia.
njooni, msiumie nafsi. Ipo milango iko wazi, njooni.
na walioama
Roma hatua tatu warudi. Mama mzazi yani nakwambiaje, wasanii waliotoka kuja Simba wakitaka kurudi Simba ndio siku rasmi.
Dola kubwa kitakachokuja.
Yaani nakwenda kuandika historia, nitashanga tutagawana majengo.
Mwijaku umegusia kuhusu swala la
Sunderland, nakuomba tajiri yangu Sunderland, nakuomba. Unamwacha vipi tajiri anaondoka? Njoo Sunderland kwa heshima yangu. Unamwacha vipi tajiri anaondoka? Njoo Sunderland, njoo Sunderland ndugu yangu.
Sandaland ametuahidi kuna jezi za Champions League zinakuja. Ametoa exclusive pale.
Huyu nisikilizeni, huyu ni mwekezaji. Kijana kutoka Kigoma,